A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani laini rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu was-salam ala al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir الطهر الطاهر والعلم الظاهر المنصور المؤيد والمصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu walimu, wanafunzi na wote ambao mnanipata na kuniona na kupata sauti hii, na wasalimia kwa salamu ya Kiislamu, nayo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ilivyo kawaida, bado tukiwa katika mwendelezo wa kikao chetu ambacho tumekipa anwani na jina ni Ahlul Baiti katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume. Jalasa hii na kikao hiki tunasoma na kuona ni nafasi gani na cheo gani na daraja gani na mamlaka gani ambayo Mwenyezi Mungu anawapa Ahlul Baiti na Bwana Mtume anawapa Ahlul Baiti katika upande wa kwanza. Pia upande wa pili tunasoma na kuona kwamba hao Ahlul Baiti ni kina nani, kama jana tulivyowaona kwamba ni wale ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema hawa ni watu wa nyumba yangu. Mwenyewe aliponyanyua mikono akasema, Allahumma inna haulai ahlu baiti. Katika kikao kilichopita tuliwajua hao ahlu baiti ni wakina nani. Inna haulai ahlu baiti, hawa ndio ahlu baiti wangu, wa khasati wa hamati, hawa ndio haswa kwangu, hawa ndio ngome yangu. Lahamuhum min lahmi, nyama yao na nyama zao ni kutokana na nyama yangu. Wadamuhum min dami, na damu yao inatokana na damu yangu. Kwa ibara nyingine nzuri kwamba utakapokata nyama yao umekata nyama yangu mimi, maumivu wanayoyapata wao ndiyo ninayoyapata mimi. Wadamuhum dami, na utakapomwaga damu zao utakuwa umemwaga damu yangu mimi. Walahmuhum lahmi, na nyama zao ndiyo nyama zangu mimi, utakapowakata wao umenikata mimi. Yuulimuni ma yuulimuhum, kinaniumiza mimi kile ambacho cha waumiza watu hawa. Wayahzununi ma yahzunuhum, na kinanihuzunisha mimi kile ambacho kinawahuzunisha watu hawa. Ana harbun liman harabahum, mimi ni mwenye kumpiga vita yule mwenye kuwapiga vita hawa. Mimi Bwana Mtume anasema simpendi mwenye kutowapenda hawa, mimi namchukia mwenye kuwachukia hawa. Wasilmun liman salamahum, na mimi namsalimisha yule ambaye amewasalimisha hawa, nampenda yule ambaye anawapenda hawa, namkubali yule ambaye anawakubali hawa. Kisha akaomba dua Mungu awaondolee uchafu, kisha ikateremka aya hii, Tukawaona waliogubikwa na kusemewa maneno haya ni wale watu watano. Sasa riwaya ya kuwaingiza hawa maimamu 12 katika dalili hii kwamba wametoharishwa, kuna dalili kubwa mbili ambazo jana au katika kikao kilichopita hatukupata fursa kuzieleza dalili hizi mbili za kuwaingiza hawa Ahlulbayt wengine waliobaki katika maimamu 12 ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuachia. Hatukuziona, hatukuzisoma dalili zile. Dalili ya kwanza ni kutoka kwa upande wa Ahlulbayt. Riwaya hii imepokelewa ni mtu anayeitwa ni Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Jabir ibn Abdullah al-Ansari, ukimtizama katika mlolongo wa masahaba, ni katika wale masahaba wanaotegemewa, wanaoaminiwa na Bwana Mtume, wanaoaminiwa na madhehebu zote, ambao masahaba hawa hawakuwahi kutuhumiwa na uongo. Sasa Jabir ibn Abdullah al-Ansari ndiye anapokea hadithi hii. Bwana Mtume amwambia Jabir ibn Abdullah kwamba shahada yako wewe Jabir ibn Abdullah al-Ansari ni sawa na shahada ya watu wawili waadilifu wawili, kwa sababu maneno yako ni ya kweli na usemi uongo, na Mtume hatamki kwa matamanio. Jabir ibn Abdullah al-Ansari huyu ndiye ambaye aliishi umri mrefu. Bwana Mtume akamwambia, wewe Jabiri, hutokufa mpaka utakuja kukutana na mwanangu Baqir, Muhammad Baqir, mtoto wa Ali Zainul Abidin, mtoto wa al-Imam al-Hussein ibn Ali, mtoto wa Ali ibn Abi Talib, mtoto wa Fatima az-Zahra huyu Hussein, mtoto wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jabir ibn Abdullah al-Ansari ni mtu mzito. Anapokea hadithi hii kwamba inatoka kwenye hadithu al-Quds. Taban, hadithi inapopokelewa kutoka kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari bila kuiangalia kwamba imepokelewa kwenye mapokezi ya Mashia au ya Masuni, lakini utakapomwangalia tu yule mpokezi ni mpokezi ambaye tunamuita ni thika, ni mtu mwenye kutegemewa. Huyu Jabir ibn Abdullah anaipokea riwaya kutoka katika hadithu al-Quds, maneno ya Mwenyezi Mungu, pale malaika alipoambiwa kwamba teremka katika ardhi, kuna watu nenda kawapelekea salamu. Akamwambia Mwenyezi Mungu, waman tahta alkisa, qala ya rabbi waman tahta alkisa, ewe Mungu, ni wapi au walikuwepo katika guo lile, wale ambao kila siku tunawaimba ilahi ya karim bihaqi khamsa bihaqi ahli alkisai undhur ilaina, ni wapi ao ambao unaniambia nikawapelekee salamu nikawataharishe na uchafu? Ni watu gani? Wapelekee bishara kwamba wametakaswa na uchafu, watu gani? Mungu katika jawabu lake akatumia maneno mazuri, asema hum Fatima. Akaanza na Fatima kwa sababu Fatima ndiyo pekee ambaye atakuwa ni kiunganishi cha wote. Fatima atakuwa ni mtoto wa Bwana Mtume, atakuwa ni mama, ni mke wa Ali ibn Abi Talib, atakuwa ni mama wa Al-Hasan wal Hussein. Kwa hiyo kiunganishi cha rahisi zaidi ambacho kitatumika kwa lugha nyepesi ni Mama Fatima. Ndiyo Mwenyezi Mungu akaanza na Fatima. Si kwamba ni utukufu kuwazidi wengine au ni utukufu kumzidi Bwana Mtume, la, bali ndiyo kiunganishi chepesi kwa lugha nyepesi ambacho kitaunganisha wote. Lau angemweka Sayyidina Ali pale, ingekuwa ni Ali kwa Bwana Mtume, tungetafuta nasaba na ndugu yake, na kuna ndugu wengi wa Bwana Mtume, kisha na mkewe na watoto wake wawili. Kwa hiyo kiunganishi cha haraka chepesi ambacho kitawaunganisha wote ni Mama Fatima. Mwenyezi Mungu akasema hum Fatima wa abuha, ni urahisi, ni Fatima na baba yake, wa baaluha, na mume wake, wa banuha. Hapa ndiyo mahali shahidi pa kuwaingiza maimamu 12. Hadithi hii imepokelewa na Jabir ibn Abdullah al-Ansari, anasema Mungu alisema ni Fatima, baba yake, mumewe na watoto wake. Ikaja swigha ya jamu wa banuha, sio wa banaiha.
Sio watoto wake wawili, bali wabanuha, na watoto wake wote. Ule uzawa ambao utazaliwa kutoka katika tumbo la Mama Fatima kupitia wanawe wote wanaingia katika utakaso huu. Hii ni dalili ya kwanza. Ama dalili ya pili ni vile alivyosema Bwana Mtume kwamba anatuachia sisi ahlubaiti wake maimamu ambao ni 12. Hawa 12 amewaacha kwetu sisi ni wataharifu, kwa sababu ya kwamba ni lazima tuwatii, na hakuna taa ya kumtii mtu ambaye ni muovu, mtu ambaye anatenda makosa. Qur'ani inatuambia wala tuti minhum athiman au kafura, usije ukamtii mwenye madhambi au mwenye kukufuru. Kwa hivyo Mungu alivyoamrisha hawa watu hawa, Bwana Mtume alivyoamrisha watu hawa tuwatii. Hii ni dalili ya wazi kwamba watu hawa hawawezi kutenda makosa. Kwa hiyo watu hawa wanaingia katika aya ile ya kutakaswa. Ama katika mazungumzo yetu mapya ambayo tulifungua, tumeingia katika mazungumzo mapya kwa kurudisha ya jana na kugusia nukta ambazo tuliziacha katika kikao kilichopita, nukta ambazo zilibaki, ambayo nukta ya kwanza ni kuwaingiza maimamu 12 katika aya ya kutoharishwa, kisha ni kuzungumza kwa ufasaha wale ahlu baiti waliotoharishwa ni wakina nani. Sasa wanachuoni walipokuja kujiuliza kwamba Bwana Mtume amesema maimamu 12 wote ni Makuraishi, hakuwataja hawa 12, hakuwataja aslan. Na wengine wakafikia kusema kwamba hakuna mwanachuoni hata mmoja katika wanachuoni wake Ahli Sunna wal Jamaa aliyefikia hatua ya kuwataja hawa 12. Lakini ukiangalia maneno haya si maneno ya sawa, si maneno ambayo atatakiwa kuyazungumza mwanachuoni, kwa sababu kuna wanachuoni mbalimbali akiwemo Al-Hakimu An-Nisaburi, akiwemo Al-Allama Al-Qunduzi Al-Hanafi. Sheikh Al-Qunduzi Al-Hanafi ameandika kitabu, katika kitabu chake Yanabi'il Mawadda, wakati anafafanua katika ukurasa wa 61 baadhi ya kopi Yanabi'ul Mawadda, wakati anafafanua hawa Ahlubaiti ambao tumeambiwa ni 12, anatoa hadithi kutoka kwa Bwana Mtume kwamba alikuja Myahudi akamuuliza Bwana Mtume, kama utakufa wewe ni nani? Akamwambia ni 12 baada yangu. Bwana Mtume alipofafanua vile, Myahudi hajatosheka. Myahudi yule akarudisha maneno kwa Bwana Mtume, amwambia hawa 12 ni wakina nani? Akamwambia awwaluhum Ali wa akhiruhum Muhammad, wa kwanza ni Ali na mwisho wao atakuwa Muhammad kama jina langu. Myahudi akamwambia Muhammad bado hujaniambia bwana, Muhammad bado hujanieleza, bado sijakuelewa Muhammad, hapo umenifunga hapa, pataingia watu hapa. Maneno haya yanaeleza Al-Allama Al-Qunduzi Al-Hanafi, mwanachuoni katika wanachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa, katika kitabu chake Yanabi'ul Mawadda. Myahudi huyu anasema Muhammad, hapo hujanieleza, hebu niambie hawa watu ni kina nani? Bwana Mtume akasema wa kwanza wao ni Ali, wa pili ni Hasan, wa tatu ni Al-Imamu Al-Hussein, wa nne ni Al-Imamu Zainul Abidin, wa tano ni Muhammad al-Baqir, wa sita ni Jafar as-Sadiq, wa saba ni Musa al-Kadhim, wa nane ni Ridha Ali, Al-Imam Ali bin Musa al-Ridha, wa tisa ni Muhammad bin Ali al-Jawad, wa 10 ni Ali bin Muhammad al-Hadi, wa 11 ni Hasan al-Askari, wa 12 ni Hujjatul Muntadhar al-Mahdi ajala Allah ta'ala farajahu sharif. Mbaya zaidi, Al-Allama Al-Qunduzi alipoipokea riwaya hii anasema Bwana Mtume alitaja kila mmoja jinsi gani atakavyokufa, jinsi gani atakavyouawa. Myahudi yule akashahadia akasema, nimeamini kwamba wewe ni mtume, nimeamini kwamba hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu na wewe ni mtume wake. Kwa hivyo masala ya kwamba wametajwa hawakutajwa si masala ambayo yanahitajia shaka, bali ni masala ambayo yako wazi kwamba hawa watu wametajwa. Ama ukija kwenye riwaya za Kiahli Baiti ndio usiseme wametajwa miraran wa tikrara. Ama katika mazungumzo ambayo tutagusia na cheo kingine cha pili ambacho tutakiona katika kikao hiki, Ile nafasi ya pili waliopewa Ahlulbaiti ndani ya Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume katika kikao chetu hiki cha pili ni pale Mwenyezi Mungu alipowafanya kwamba hao ni wajibu kuwatii, akawaita ni ulil amri. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Suratu Nisa, anazungumza katika Suratu Nisa aya ya 59, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume na wale watu wenye mamlaka kwenu. Watu wa tafsiri walipofika katika ulil amri, wengi ambao hawakwenda na tafsiri ya sawa walijikuta wanaingiza watu hata wasiostahiki. Wengine wakafikia hatua kuwaingiza mpaka viongozi wa kawaida tu wa kidunia, wakasema kwamba ni wajibu kuwatii hawa kwa sababu ni ulil amri. La, hili tuwajue hawa ulil amri ni wakina nani walioamrishwa kwamba tuwatii. Ni lazima turudi katika mamba, turudi katika tafsiri za sawa. Sasa aya hii inawaamrisha waumini. Kuna aya nyingi za mfano wa namna hii. Nataka nifafanue katika aya ambazo zinaanza ya ayyuha alladhina amanu. Wakati ambao utakaporudi katika ibada hizi, ni ibada ambazo ni wajibu hata kwa asiyeamini, ni wajibu kwake, inabaki kuwa ni wajibu kwake, ila itakuwa haisii kwake mpaka asilimu na aamini, lakini wajibu uko kwake. Kwa hiyo ibara zinawaamrisha watu wote. Lakini kwa nini mara nyingi aya zinapenda ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam au ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasul? Je, kumtii Mwenyezi Mungu, kumtii Bwana Mtume na kuwatii ulil amri ni wajibu kwa waumini peke yao? Ili kabla hatujaingia kuwajua ulil amri nipafafanue hapa, na hapa ndipo mahali ambapo patajenga utukufu mkubwa anaposema enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu. Hapa taa ya kumtii Mwenyezi Mungu na mtume na ulil amri ni kwa watu wote, lakini ametumia kalima mu'min kwa sababu waumini, kwa maana ya kwamba ana tafsiri yatakayotokea, ambao watamtii ndiyo waumini, ambao hawatomtii watakuwa wametoka kwenye daraja ya waumini. Nikitoa mfano mzuri kwa wale watu ambao wanasoma madrasa labda au shule au wamekaa kwenye grupu lolote, akaja mwalimu akawaambia, na wahusia nyinyi wanafunzi wenye adabu, na wahusia wanafunzi wenye adabu wabaki. Hii amri inatafsiri kwamba atakayebaki ndiyo mwenye adabu na ambaye hakubaki si mwenye adabu. Si kwamba mtu atoke alafu aseme mimi sikuambiwa kwa sababu mimi sina adabu. La, ili ujulikane kwamba una adabu au huna adabu ni kubaki na kutobakia. Kwa hiyo hapa ya ayyuhalladhina amanu, ili ujulikane kwamba ni muumini au si muumini ni kufuata yale ambayo yameamrishwa baada ya neno hili ya ayyuhalladhina amanu. Si kwamba labda mtu aweza akaleta hoja kwamba hili swala la kumtii mtume na kuwatii, kumtii Mwenyezi Mungu na mtume na ulil amri, kabla ya kuwazungumza hao ulil amri ni kina nani, ni swala la waumini peke yake. Mtu aweza akaleta hoja akasema la, mimi sikuwa muumini, kwa hivyo kwangu sio wajibu na Mungu hatakwenda kuniuliza. Kwa nini akakuuliza? Atakuuliza vipi wakati wewe si muumini? Wakati wewe hajakuamrisha kuwatii hao, kwa nini akakuulize? Atakuuliza kwa sababu hii ya ayyuhalladhina amanu ina tafsiri ya wale ambao watafuata. Kwa hiyo atakayefuata ndiyo ataingia katika walioamini. Kwa ibara nyingine, ambaye atakwenda kinyume na hapa si muumini huyo. Ndiyo nukta ambayo nilitaka kuigusia kwamba ambaye hatotii hawa ulil amri na taa ya mtume na taa ya Mwenyezi Mungu kutoka chini kwenda juu, au hatomtii Mwenyezi Mungu na taa ya mtume na ulil amri, huyu sio muumini. Sasa ni wapi hao ulul amri? Kitu cha kwanza kabisa, Mungu ameweka taa yake, ameiweka peke yake kwa kalima atiu, kisha akasema wa atiu rasula, sio atiu Allah wa rasula. Amesema atiu Allah wa atiu rasula.
Mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume wa ulil amri minkum. Angalia, taa ya mtume ikabaki ni ile ile atiu wa ulil amr, au ulil amr wakabaki na amri ile ile atiu ambayo imekuja kwa bwana mtume, lakini kwa Mwenyezi Mungu imetumika atiu nyingine na kwa bwana mtume nyingine, na ulil amri ni hii hii ya bwana mtume. Hii ni dalili ya wazi kwamba kuna utofauti baina ya taa ya Mwenyezi Mungu, ni taa ya aina yake na ni ya pekee, wakati ambapo atakapopitisha jambo, atakapoamuru jambo, atakapozungumza yeye ndiyo amefunga. Kisha akazungumza wa atiu rasul. Hii ni taa nyingine ambayo taa hii tunayomtii bwana mtume na ulil amri, tutaiangalia taa hii itakwenda na ile taa ya Mwenyezi Mungu tutaitii. Kama itakwenda kinyume na taa ya Mwenyezi Mungu, taa ile hatuwezi kuitii. Na kwa hakika taa ya bwana mtume haiwezi kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo tunachokusudia hapa ni daraja tu ya zile taa. Daraja ya taa baina ya taa ya bwana mtume na taa ya Mwenyezi Mungu ni daraja mbili tofauti, lakini taa ya bwana mtume na ulil amri ni taa moja. Na hii ni dalili ya wazi kwamba hawa ni watu maalumu, sio hawa viongozi ambao sisi tuwapenda tukawapendekeza tukawaingiza katika ulil amri minkum. Mmoja katika wazungumzaji aliwahi kuzungumza akasema kwamba hawa ulil amri ni yeyote yule ambaye amewatawala, yani mtiini Mwenyezi Mungu alafu mumtii mtume alafu na wale walioshika mamlaka yenu. Akatokea mtu tu akamuuliza, je, akiwa ni muovu? Yule bwana akakosa jawabu la kujibu kwa sababu amekosa tafsiri sahihi ambayo inafafanua taa. Kwa hivyo basi, ili ujue kwamba ni taa ya watu maalumu na shakhsia maalumu, si taa ya kawaida, ni ile ile taa ya bwana mtume. Na ndiyo maana kukatenganishwa baina ya taa ya Mwenyezi Mungu na ya mtume, lakini kutoka kwenye taa ya mtume kwenda kwenye taa ya ulil amri hakujawekwa tena atiu. Mungu hakusema atiu llaha wa atiu rasula wa atiu ulil amri wa atiu ulil amri. Amesema atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu kwanza na mumtii mtume. Ikaja atf, wau harfu la atf, na mumtii mtume na wenye mamlaka kwenu. Yani taa ya mtume na taa ya hawa wenye mamlaka ni taa moja. Hii ni tafsiri ambayo inatueleza wazi kwamba hawa sio watu wa kawaida. Sasa ni nani hawa ambao tunaambiwa tumtii Mwenyezi Mungu na tumtii mtume alafu tuwatii hawa ulil amri? Ni wakina nani? Angalia, ukirudi katika kitabu cha mwanachuoni ambaye anafahamika kwa jina la Al-Hakimu Al-Haskani. Al-Hakimu Al-Haskani yeye ameandika kitabu kinaitwa Shawahidu Tanzil. Ndani ya kitabu hiki katika Shawahidu Tanzil, Sheikh Al-Haskani baada ya kujulikana taa ya bwana mtume na taa ya hawa ulil amri ni taa moja, kwa sababu hakuna farku ya kalima atiu jengine, lakini kutoka kwa Mwenyezi Mungu na bwana mtume kuna farku ya kalima atiu mara mbili. Sasa akawa anatuambia Al-Hakim Al-Haskani katika Shawahidu Tanzil anasema imepokelewa hii riwaya na Yaqub katika sanadi sahihi an Barid Al-Ajali qala, anasema sa'altu Aba Ja'far Muhammad al-Baqir, nimemuuliza Abu Ja'far Muhammad al-Baqir an qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, fakana yujawibuhu, akawa fakana jawabuhu, akawa jawabu lake anasema alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna biljibti wattaghut wa yaquluna lilladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila yaquluna al-a'imma ad-dalala wad-du'at ila an-nari haula'i ahda min ali Muhammad sabila.
Wanaokusudiwa hapa, Mungu aliposema kuna watu wanawatii watu waovu, hawa watu watadai kwamba hawa watu wanajua. Anasema wanaowatii watu hao waovu ni wale ambao wataacha kizazi cha Bwana Mtume ambao ndio ulil amri, wakawafata watu wengine na wakasema kwamba hawa watu wengine ndio watakaotuongoza njia. Kalima imeanza ya ayyuhalladhina amanu, na nikafafanua nini maana ya ayyuhalladhina amanu, kwamba watakaofuata sharti hii ndio wataingia katika waumini. Kwa hivyo ambao wameacha watu hawa ndio ambao wametoka katika ile silsila na ile kamba ya uumini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia tumtii Mwenyezi Mungu na tumtii yeye tumtii Bwana Mtume na watu wenye mamlaka kwetu. Sasa angalia maajabu, la ilaha illa Allah. Unapoangalia riwaya ambazo zinateremka tu kwa ajili ya kuwazungumza au ulil amri kina nani, na ndio maana nasema katika mambo ambayo Mashia wanajivunia nayo duniani na yanawafanya watembee vifua mbele ni yale mambo itikadi zao asilimia kubwa, asilimia 99.5 ya itikadi za Kishia zimejaa ndani ya vitabu vya Kiahli Sunna wal Jamaa. Haya ndiyo maajabu. Hili ndiyo jambo la kushangaza na jambo la kupendeza na jambo la kuvutia. Asilimia kubwa, bali nasema ni asilimia 99.5 ya itikadi za Kishia ambazo zinaaminiwa ni Mashia ni itikadi ambazo zimejaa ndani ya vitabu vya Kiahli Sunna wal Jamaa vinavyotegemewa. Mmoja katika wazungumzaji anashangaa, leo hii ukisema wewe unaenda kujadiliana na Shia, unaenda kujadiliana nini? Mtu mwenye akili timamu hasa utakwenda kujadiliana naye nini? Itikadi wanazoziamini asilimia kubwa zimo ndani ya vitabu vya Kiahli Sunna wal Jamaa. Sasa angalia hadithi mbalimbali ambazo zimepokelewa kutoka kwenye Shawahidi Tanzil ya Sheikh Al-Hakim Al-Haskani. Huyu ni mwanachuoni wa Kiahli Sunna wal Jamaa, anasema ya Nabii Allah, man hum anta awwaluhum, ewe bwana Mtume, ilipoteremka aya hii akaulizwa ni nani ambao wewe ni wa kwanza wao, yani ni nani hao ulul amr? Riwaya ikatoka kwa Mujahid anasema wa ulil amri minkum qala Ali ibn Abi Talib. Ulil amri waliokusudiwa hapa ni Ali ibn Abi Talib. Wallahu Allahu al-amra ba'da Muhammad fi hayatihi, Mungu alimtawalisha mambo baada ya bwana Mtume tangu yuko katika uhai wake. Khalafahu Rasulullah bil Madina fa amara Allahu al-ibada bi ta'atihi wa taraka al-khilaf alayhi. Alimweka khalifa katika mji wa Madina, akawaamrisha watu wamfuate, waongoke kupitia yeye, wamwabudu Mungu kwa kumtii yeye na kuwacha kutofautiana naye. Maneno haya yanapokelewa katika Shawahidu Tanzil. Haya, riwaya nyingine imetoka kwa Abi Basir. Abi Basir ni katika wapokezi wakubwa wa Kiahli Sunna wal Jamaa. Anapokea kutoka kwa Abi Ja'far anasema annahu sa'alahu an qawlihi ta'ala ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Qala akasema nuzila fi Ali ibn Abi Talib. Akasema Abu Basir anamuuliza al-Imam Ja'far as-Sadiq, anamuuliza Abi Ja'far al-Imam al-Baqir, anamuuliza hii aya imeteremka vipi? Majibu ya al-Imam al-Baqir akamwambia imeteremka kwa Ali ibn Abi Talib. Qultu inna an-nasa yaquluna fama manahu an yusamma aliyan ahla baitahu fi kitabihi. Watu wakasema kwa nini sasa huyu Mungu hakumtaja Ali moja kwa moja kwenye kitabu? Akasema huyu Abu Basir anamuuliza Imam Ja'far, na maneno haya, riwaya hizi mutawalia zimepangana, zimetoka kwenye Shawahidu Tanzil. Anamuuliza kwa nini huyu Ali hakutajwa? Qala Abu Ja'far, akasema al-Imam al-Baqir, qawlu qulu lahum, waambie watakao kuuliza. Kama watu watakuuliza kwa nini hakutajwa, inna Allah anzala ala rasulihi as-salata, Mungu ameteremsha swala ndani ya Qur'an, ndani ya Qur'an ameteremsha swala, walam yusamma Thalathan wala arba'a hatta kana Rasulullahi huwa alladhi yufassiru dhalika. Hakuna ibada kubwa kama swala. As-salatu imadu din, man tarakaha faqad taraka ad-din wa man aqamaha faqad aqama ad-din, la ilaha illa Allah. Sasa ikiwa hoja ni kutajwa kitabuni na sio mtume aseme Mungu kateremsha swala ndani ya Qur'an, lakini falam yusammi, swala hii hakuisema kwamba magharibi ni rakaa tatu, adhuhuri ni rakaa nne, alasiri ni rakaa nne, alfajiri ni rakaa mbili, isha ni rakaa nne. Mungu hakulizungumza hilo. Kwa hiyo watakapokuuliza waambie mbona Mungu hakusema hivyo, mpaka Bwana Mtume ndiyo akaja akafasiri. Kama kuna ibada duniani ambayo ni bora kuliko swala na Mungu hakuitaja idadi yake, Mtume akaisema, kuna tatizo gani kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib? Mungu asimtaje kisha aje kutajwa na Bwana Mtume, tatizo liko wapi? Atuminuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadhi, yani mnaamini baadhi ya maandishi na mnayakanusha baadhi. Ma lakum kaifa tahkumun fa aina tadhhabun, mnakwenda wapi? Watu waliosoma walipoizungumza swala walichukua maneno mafupi tu, wakasema as-salatu imadu dinikum, swala ndiyo nguzo ya dini yenu. Fa in qubilat qubilat ma siwaha, kama swala itakubaliwa basi yatakubaliwa matendo mengine yote. Wa in ruddat ruddat ma siwaha, kama swala itakataliwa yamekataliwa matendo yote. Kwa ibara fupi, kama huswali huna matendo mengine ambayo utalipwa nayo. Sasa swala hii ambayo iko kwa mfumo huu na ndiyo kila kitu katika Uislamu, mpaka Bwana Mtume akasema alfarqu baina wa baina alkafirin au baina almushrikina as-sala, ndiyo kila kitu na ndiyo shiar na ndiyo nembo. Kila kitu kinawekwa nembo. Nembo ya Uislamu ni swala, lakini swala hii Mungu ndani ya Qur'ani hakuitaja raka mbili au tatu au nne. Kama tulikuwa ni wa kushangaa hapa, tungeshangaa kwenye hii swala ambayo ndiyo shiar, ndiyo nembo ya Uislamu. Leo hii dunia ilivyoendelea, watu wenye makampuni wanaotengeneza vitu mbalimbali duniani, watu hawa lau watengeneze vitu vyao wasiviweke nembo, vitu hivi havina thamani. Kitu chochote kile ambacho utakitengeneza ili kiwe na thamani mbele ya watu, lazima ukiweke nembo, lazima kiwe na shiar, kiwe na alama ambayo inatambulisha. Kama vile ndugu zetu wa Kristo, nembo yao ni msalaba, ile ndiyo shiar. Mtu tu ukiona tu msalaba wajua hii ni alama ya Ukristo. Sisi Waislamu nembo yetu iko kwenye ibada. Muislamu nembo yake ni swala. Sasa hii nembo Mungu hakusema ndani ya Qur'ani kwamba rakaa tatu au nne, Mtume ndio akaja akatufasiria. Sasa wa anzala al-hujja falam yanzil fala yanzil tufu wa anzala al-hajja falam yanzil tufu sab'an, la ilaha illa Allah. Haya, tuache swala. Mungu swala hakuisema kwamba raka ngapi, Mtume ndio akaja akafasiri. Mungu huyu akateremsha hija. Sababu ya kuteremka atiu Allah wa atiu Rasul ni ahlul bait, ni Ali na ahlul bait. Mungu akaiteremsha hija. Hija ile alipoteremsha wa anzala alhajja, akateremsha hija, walam yusammi falam yanzil tufu sab'an, wala hakuteremsha haya unasema tufuni mara saba. Ibada bora katika ibada duniani baada ya swala ni hija, hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Hata ibada hii pia Mungu akusema fanyeni tawafu mara saba, hata fassara lahum dhalika Rasulullah, mpaka Mungu akaja Bwana Mtume akaja akawafasiria. Sasa ikiwa wewe washangaa kwa nini hakutajwa Ali ndani ya Qur'an na Bwana Mtume akaja akafasiri, ungeshangaa ndani ya swala na hija. Na ndiyo ibada bora duniani katika Uislamu, ndiyo ibada bora. Hakuna ibada ambayo ni bora itazidi ubora kuizidi swala na hija. Ni mwanzo na mwisho, zilizopo kati zitakuwa ni ibada ziko chini ya hizi. Hizi ibada zote mbili ambazo ni kubwa, Mungu hakuziandikia ndani ya Qur'ani kwamba ziko hivi, tufuni mara saba, nendeni sijui fanyeni sa'i Safa na Marwa mara saba, bali amesema inna safa wal marwa min sha'airillah.
Safa na Marwa ni katika alama za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunakwenda Safa na Marwa mara ngapi? Saba. Tumetoa wapi? Bwana Mtume ndiye alifundisha. Wa anzala atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Mungu huyo huyo ndiye aliyeteremsha kwamba mtiini Mwenyezi Mungu na mtume na wenye mamlaka kwenu. Fanazalat fi Ali wal Hasan wal Husain wa qala Allah ta'ala usikum bikitabillah wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-afd. Hivyo hivyo kama Mungu aliteremsha swala, akateremsha swala ile, hakusema ni rakaa 5, rakaa 4, 3, 2, hakusema hizo rakaa 4 katika swala ya dhuhuri, alasiri na isha, rakaa 3 za magharibi, rakaa 2 za asubuhi. Mungu hakulisema, akusema katika hija. Vile vile ameteremsha aya hii, hakumtaja Ali ndani ya Qur'ani. Bwana Mtume akateremsha akasema kwamba imeteremka kwa Ali ndiyo ulil amri, Hasani ndiyo ulil amri na Husaini ndiyo ulil amri. Waqala Rasulullah, na Bwana Mtume akasema sallallahu alayhi wa sallam, usikum bikitabillah, na wahusieni kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa ahli baiti, na watu wa nyumbani kwangu. Inni sa'altu Allah an la yafruqa bainahuma, nilimuomba Mungu asivitenganishe viwili hivi, hata yarida alayya alhawd, mpaka vinirudie siku ya Kiyama. Fa a'tani dhalik, Mungu akanikubalia, Mungu akanipa hilo, Mungu akaniitikilia. Haya sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo maana akafikia mahala, akafikia maukifu nzito. Angalia maneno haya, baada ya kujua kwamba ulil amri ni hawa, na maneno haya yapo ndani ya kitabu cha Kiahli Sunna wal Jamaa kinaitwa Shawahidu Tanzil, juzuu ya kwanza ukurasa wa 148 mpaka ukurasa wa 150. Zote ni riwaya hizi, 148, 149, 150, kurasa tatu zinaeleza kwamba aya hii ndani ya kitabu cha mwanachuoni wa Kiahli Sunna wal Jamaa kurasa tatu zinasema kwamba aya hii imeteremka kwa Ali na familia ya Bwana Mtume, ndiyo ulil amri minkum. Hawa ndio watu wa kuwatii hawa, hawa ndio watu wa kuwafuata hawa, hawa ndio watu wa kutuongoza sisi. Sasa angalia maneno mazito ambayo tulisimama nayo katika darasa iliyopita, tukasema tutafafanua vizuri. Haya ni maneno mazito Bwana Mtume anayasema, asema, anapokelewa, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man sarrahu, ambaye atafurahishwa, an yahya hayati, aishi maisha niliyoishi mimi, maisha ya raha, maisha ya kukubaliwa ni Mwenyezi Mungu, maisha ya utukufu aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume ana utukufu mzito. Sasa kama tunataka maisha yale, maisha ya dini ya sawa, maisha ya dini ya sawa, Bwana Mtume aliishi na dini ya sawa. Ndio maana nikasema mashia ambao wanawatawalisha hawa ndio wanaishi maisha ya Mtume, maisha ya dini ya Mtume iliyo ya sawa. Wayamuta mamati, na afe kifo changu mimi, kifo cha upole, kifo cha taratibu, kifo cha kuenziwa, kifo ambacho baada yake hakuna dhiki. Ndiyo maana wayamuta mamati, anayataka haya. Kisha wayaskunu aljannata adni gharasaha rabbi, na anataka kwenda kukaa pepo ambayo Mungu ameiandaa ile pepo ile. Faliyuwalli aliyan min ba'di, kwanza amtawalishe Ali baada yangu mimi. Waliyuwali waliyahu, na amtawalishe yule mwenye kutawalishwa ni Ali, na ampende yule mwenye kupendwa na Ali. Waliyaktadi bi ahli baiti min ba'di, na afungamane, anayataka haya Bwana Mtume haya, na ashikamane na ahlubaiti wangu baada yangu mimi, kwa sababu hao ndio ulul amri, ndio tuliambiwa tuwatii, ndio tuliambiwa tuwafate. Sasa Bwana Mtume atuambia anayetaka maisha haya, billahi alaik bi abi wa ummi, utakapoyaeleza maisha ya Bwana Mtume, la ilaha illa Allah, yani ukitaka kuishi ile hayatu rasul, ile hayat, yale maisha aliyoyaishi Bwana Mtume, hayatu rafahiyatun nafsiya, maisha mepesi ya nafsi, si ya utajiri, si ya pesa, si ya nini, ni maisha mepesi ya kinafsi.
Ukitaka kuyaishi maisha yale biabi wa ummi, ukitaka kueleza hayo maisha aliyoishi Bwana Mtume yalivyokuwa mazuri, yale ya kinafsi, huwezi kumaliza. Maisha ya kupendwa ni watu, maisha ya kufurahikiwa, maisha ya kuwa na elimu kubwa, maisha ya kwenda katika njia ya sawa, maisha ambayo hajatenda makosa Bwana Mtume. Ukitaka uishi maisha yale, wayamuta mamati, billahi alaik, ukianza kuelezea kifo cha Bwana Mtume kilivyochukua watu, kilivyoliza watu, na kule anapoelekea baada ya kufa kwake, bi abi wa ummi, huyu ni mtume huyu, anapokwenda ni kuzuri. Sasa ukitaka na wewe uende kule kuzuri, haitoshi na ukakae peponi, uwatawalishe watu hawa, kwa sababu ndio ulul amri. Kwa sababu gani? Fa innahum itrati, kwa sababu hawa ni kizazi changu. Khuliqu min tini bi abi wa ummi ya ahla albayt, hawa ahlu baiti wameumbwa na udongo wangu. Sisi wanadamu wengine wa kawaida tumeumbwa na udongo mbalimbali, lakini ahlu baiti wa Bwana Mtume hawa khuliqu min tini, waliumbwa kwa udongo wangu. Waruziqu fahami wa ilmi. Ahlu baiti hawa wakaruzukiwa ufahamu wangu na wakapewa elimu yangu. Ndio maana mwenyewe akasema man sarrahu an yahya hayati, anayetaka kuishi maisha yangu mimi, msome Bwana Mtume katika upande wa kielimu, msome Bwana Mtume katika upande wa takwa, msome Bwana Mtume katika upande wa zuhudi, msome Bwana Mtume katika upande wa utoaji. Kama wayataka yote haya uishi kama alivyoishi Bwana Mtume, wala hu mathalul a'la, hatuwezi kumfikia, lakini kama tutataka tufikie daraja tu aliyoishi Bwana Mtume, kwa sababu tuwafati hawa. Kwa sababu gani? Hawa wameruzukiwa fahamu za Bwana Mtume na wameruzukiwa elimu ya Bwana Mtume. Fawailun lilmukadhibin, la ilaha illa Allah. Bwana Mtume hakuishia hapo, asema ole wao wale ambao watakadhibisha, bifadlihim, ole wao ambao watazikadhibisha fadhila zao, min ummati, katika umma wangu, alqati'ina fihim silati, wale ambao watavunja kwa wao ndugu, watawaondolea undugu wao, la analahumullahu shafaati, Mungu watu hao kamwe hatakwenda kuwapa shafaa yangu. Maneno haya yanapokelewa kutoka kwenye Kanzul Ummal katika safa katika mwisho mwisho wa safa ya 217 katika juzuu ya 6. Kanzul Ummal hichi ni cha Sheikh Al-Muttaqi Al-Hindi. Wama adraka man Muttaqi Al-Hindi? Huyu Muttaqi Al-Hindi ni wanachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa wazito. Ameandika katika Kanzul Ummal katika juzuu ya 6 mwishoni mwishoni mwa ukurasa wa 217, anayepokea maneno haya kutoka kwa Bwana Mtume, anayepokea hadithi hii kutoka kwa Bwana Mtume: wale ambao wataenda kinyume na hawa, Mungu hatawapa shafaa yangu. Kwa ibara fupi iliyo wazi, wasiokuwa mashia ambao hawakwenda na mfumo huu, hawa hawatopata shafaa ya Bwana Mtume. Si kwamba ndivyo ilivyokuja, mimi nimefafanua tu, nimezungumza kwa ufafanuzi. Kwa hivyo ndugu zangu, makamu ya pili tuliyoisoma katika kikao chetu cha leo na darasa yetu ya pili katika fadhila za Ahlulbaiti au katika kuwasema Ahlulbaiti ndani ya Qur'ani na hadithi, wamepewa cheo kwamba hao ni wenye mamlaka ambao ni wajibu kwetu sisi Waislamu, ni wajibu kwetu sisi kuwatii. Nikinukuu maneno ya mwanachuoni Al-Imamu Ash-Shafi'i. Huyu Al-Imamu Ash-Shafi'i ana maneno yake mazito, asemaje? Anasemaje Imam Shafi'i? Asema Imam Shafi'i, watu walipomzongazonga sana, wakamtawala sana, wakawa wanamwambia maneno mazito mazito Imam Shafi'i, wanamwambia wewe umekuwa Shia sasa. Kwa nini? Kwa sababu wewe unazungumza vizuri hawa Ahlulbaiti, unasema ndio watu ambao wameambiwa tuwatii hawa. Wewe Imam Shafi ushakuwa Shia. Sikiliza maneno ya Imam Shafi asema qalu tarafadta qultu kalla, wameniambia nimekuwa Shia, nimekuwa rafdhu, nikasema hapana, marafdhu dini wala i'tiqadi, ushia mimi uko kupinga sio dini yangu wala sio itikadi yangu. Lakini nini mpaka mkanambia hivyo?
Wa innama wallaitu ghaira shakkin wa khaira hadin, kwa sababu mimi nimetawalisha mtu asiye na shaka na kiongozi bora, na ndiyo maana leo hii mkanambia mimi nimekuwa Shia. Sasa asema fa in kana hubbu ali Muhammad rafdhun, kama ikiwa kuwapenda hawa watu hawa ndiyo kupinga, fa ana arfadhul ibad, mimi ndiyo mpingaji wa duniani. Akamalizia kusema wa in kana hubbu ahli bait, kama kuwapenda ahlu baiti rafdhun au dhanbun falastu anni atubu. La ilaha illa Allah ya Imam Shafi'i. Imam Shafi'i yasema kama kuwapenda watu hawa ni dhambi, situbu kamwe, sitotubia kabisa, nitakufa na dhambi hili. Hao ndiyo ahlu baiti. Hiyo ndiyo nafasi kwa watu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba wao ni watu wenye mamlaka ambao ni wajibu kwetu sisi kuwatii. Darasa yetu bado inaendelea ya kuwazungumza ahlu baiti ndani ya Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume. Hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.